Jana mliona huko Ol Kalou uchaguzi umefanyika. Mimi nimeshangaa na hao watu bana, wanachukua kila kitu. Unaleta godoro, mattress, anachukua. Unaleta mafuta taa, anachukua. Analeta steel wire, anachukua. Unaleta gasi ya kupigia, anachukua. Unaleta boat, anachukua. Na saa ya kura hayuko. Bana, hii ni ajabu sana bana.
Mtazamaji, karibu na kwenye mwendelezo wetu wa kisiasa. Wahenga na waeguzi walisema majivuno humponza mwenyewe. Yule aliyekuwa akijigamba kuwa hakuna wa kumshinda, sasa upepo umebadilika na ameanza kutambua kuwa ushindi si wa kudumu wala hakuna asiyeweza kushindwa. Msikilizaji, tumeweza kuangalia kumekuwa na trending story about Ol Kalou. Hii trending story about Ol Kalou imeweza kuleta panic kwa serikali yetu kuu ya Kenya, ambapo tunajua William Samoei Ruto ameweza kuapologize. Na kwa hivyo msikilizaji, kabla tuendelee, naomba ukaweze kunilaikia hii video, uweze kunisubscribia hii video na ukaweze pia kuacha comment yako, sababu kuna maswali nitakuwa nauliza hapa. Na usiweze kuswipe hii video, kaa nami mpaka mwisho wa video hii tuweze kufundishana na kuelezana jinsi Kenya yetu na vile sisi wenyewe tunaendelea hapa Kenya. Rais William Ruto ameweza kuapologize kwa Wakenya, sana sana watu kutoka mlimani, sababu amekuja kuangalia na kifua alikuwa anajipiga na kiburi mingi alikuwa nayo, amekuja kurealize that he has no ground. So ana ground kamwe. Jana kama vile tunajua, ukisikia SG ama ukisikia spokesperson, huyo ndiye ukisikia SG ni msemaji wa chama. Ukisikia spokesperson, huyo ni msemaji pia wa chama ama wa serikali. So William Ruto ameweza kutuma msemaji wake ambaye anaitwa Mwaura. Huyo anajiita mzungu wa Ruiru. Kila mtu anajua Mwaura, huyo anajiita mzungu wa Ruiru, is the spokesperson of the president. Na kama vile tunajua msemaji ama spokesperson of a somebody ama party akiongea serikali imeongea, akiongea chama imeongea, kwa kuwa hawezi ongea maneno ambayo haijatoka kwa mwenyewe. So Mwaura ameweza kusema hivi, sisi tukiwa serikali hatuwezi enda kutafuta serikali nyingine, na tunaomba kwa unyenyekevu wananchi. Akiwa Kikuyuni jana, akiwa Mount Kenya, akasema tunaomba kwa unyenyekevu kama serikali tumeona tumeweza kukosea, na kwa sababu tumeweza kukosea, tusiweze kuacha serikali, tuweze kukaa pamoja na serikali, sababu hatuwezi enda kutafuta serikali nyingine tu hatujui itakuwa namna gani. Tukienda kutafuta serikali nyingine, hatujui kama mimi nitarudi kwa serikali, hatujui kama IG Kanja atarudi kwa serikali, na wengine wengi aliowataja hapo akina PS na akina secretary au wengine cabinet secretaries wa kutoka mlimani wenye alisema wako katika serikali ya William Samoei Ruto, akasema mkitoa hii serikali mna ukweli tutapata serikali nyingine kama hii yenye tumeajiriwa ama imeajiriwa watu wengi kama hawa wa mlima. Mimi nikuulize Mkenya ama mtazamaji unayeniangalia, so hao wako kwa serikali wanapenda sana ukuwe kwa serikali, ili hali wananchi wanafinyiliwa. So sasa sababu ndugu yangu ako kwa serikali, yeye ndiye anafaidika, mimi huku nakufa, niendelee kupigia hiyo serikali ndebe, ndugu yangu peke yake ndiye anakula huko, mimi hakuna kitu napata na wengine, sababu yeye ako kwa serikali. Ana represent nini? Ana represent nani huko? Si ni yeye anajirepresent. Sababu kama anaturepresent sisi, mbona tusipate maendeleo? Kwa sasa hivi ndio wameona ya kwamba serikali imeweza kukosea, ndio wameweza kuona wako na makosa. Kabla tuendelee sana, hebu tumsikize huyu msemaji wa serikali Mwaura, Na msikilizaji, nimekuomba tafadhali uweza kunilaikia hii video, uweza kusubscribe kwa hii video ili wakati tunaachilia habari zetu kaweze kuwa unazipata. Asante.
Sema asanteni sana kwa sababu ya kutukaribisha hapa katika hii serikali yetu. Tunaomba kwa unyenyekevu watu wa hapa Kieni, tunaongea kuhusu serikali na tunajua kwamba PS wetu Alex Wachira ametoka hapa Kieni. Tunajua kwamba CEO wetu wa Gender Commission ametoka wapi? Hapa Mbiririri. IG wetu Kanja ametoka wapi? Hapa, si ndio? Sasa niwaulize kwa unyenyekevu, tutatoka kwenye serikali tukatafute ingine jameni? Najua kuna yale yametendeka, lakini tunasema kwamba tumekuja, kama kuna mahali tumekosea tuseme pole, tuanze kuzungumziana moja kwa moja, kwa sababu sisi ni watoto wenu na hakuna nyumbani, tuweze karudi mahali pengine, ili sisi tuende kuwa katika hii serikali to support President William Samoei Ruto. Tunaomba kwa unyenyekevu, sio kwa kiburi, sio kwa kujipinga. Kuna wale wanasema one term, kuna wale wanasema two term, lakini hebu tusikizane, tuongee, tuone hii serikali imetufanyia nini na tutafanya nini turekebishe kama kuna makosa mahali.
Serikali imekuja kurealize ground ni mbaya, na ngoma ikibadilika hata mbingwa ubadili hatua. Ngoma ikibadilika hata mbingwa ubadili hatua. So ile ngoma Rais William Ruto alikuwa anapiga, mimi sijawahi shindwa, mimi sitawahi shindwa, na mimi siwezi shindwa 2027. Hata waliokuwa nyuma yake wameona dalili zake za kwenda nyumbani, na yeye mwenyewe mpaka amesema acha mtume msemaji wake na haya maneno mwenyewe akamtetee mlimani. Mwaura ni wa kutoka mlimani. Hata yeye mwenyewe sasa ameambiwa hakuna kukaa State House. Enda kwa watu wako wa mlima uongeleshe, uwaambie kwamba wasiniache mimi, waweze kukaa kwenye serikali na uwaombe msamaha. Mahali tumeweza kuwakosea tutarekebisha. Mkaaji wa mlima, sasa hivi naongea na mkaaji wa mlima wenye wako mlimani, ama hata huko Western ukisikia kurudisha hii, rudisha. Uko na uhakika huu ni msamaha wa ukweli? Na halafu tena kama anataka kusamehewa, akisamehewa ataweza kufanya development gani kwa wananchi wa Kenya ama wa mlima? Sana sana tusiongelee tena mlima, sababu si mlima peke yake ameweza kuharibu. Hata Western wanaimba Ruto must go one term. Nyanza wanaimba Ruto must go one term. Kenya yote mzima inasema one term, Ruto must go. So anatuma msemaji wake aende mlimani. Haujakosea mlima peke yake, rais, tafadhali. Umekosea Wakenya wote. So tuma spokesperson aombe msamaha na maendeleo ianze kukuja kila kona za Kenya. Uone at least kama utaokoa kura zingine. Kwa hivyo msikizaji wangu, tuweze kutafakari. Tukiangalia hivi, hii Kenya yetu mahali imeelekea, imeelekea mahali pazuri. Kwa sababu ameweza kuangalia akaona kumechemuka. Na 2027 vile nilikuwa nafikiria inaweza kataa kuingiana. Sasa nifanye nini? Acha nianze kutuma msemaji wangu na namwambia, namtuma kwa haya maneno. Enda uongee na watu wako wa mlima, uambie hivi na hivi na hivi. Na uambie tumeomba msamaha kwa unyenyekevu na hatujipigi kifua na hatuna kiburi. Umeweza kusikia Mwaura ndivyo ameweza kusema. That way nasema msikizaji ama mtazamaji wa hii kanda ama wa hiki kituo chetu, kama wewe ni mgeni hapa, uweze kusubscribe, bonyeza hii alama ya kengele uweze kuweka notification bell wakati tunaweka habari zetu ukaweze kuzipata na tuweze kuzifafanua vile zinafaa. Click like, hiyo alama inakaa hivi hapo chini ya video yako hapa. Pia hiyo ukiweza kulike hiyo utaweza kusupport hii channel vizuri. Na watu wengi tunawatch watu wengi na tunasahau kulike. Tafadhali na kuomba ukaweze kulike. Ni asante sana mtazamaji wa hii kanda kuweza kukaa karibu na sisi mpaka the next episode. Asante. GTR nyumbani.